Si Kenya peke yake, nchi yoyote kama una identification na wewe si wa hiyo citizen wa hiyo nchi, itakusumbua kwa vitu zingine.
Yeah. Wa hiyo itakusumbua. Yeah.
But Nairobi nilikuwa explore fiti, kila kitu iko sawa. Unajua saizi tukienda naye kama ilikuwa tunaendaga kwa hiyo ghorofa ya CBK inajiita KICC, unaenda kupanda huko na 200, unaacha ID yako hapo.
KICC huko.
Sinaga sasa wasee anapanda juu ananiacha hapo chini. Hata kuna places tunaenda kufanya ma interview kwa magorofa kubwa, kila mtu aache ID, sina hata manifest sina.
ID. Yeah, once again Pescado Mgenge kutoka kwa street mpaka kwa screen. Ndani ya mjengo leo niko naye Big Tune. Nimeliwaambia ndugu zangu, nyinyi mtulie tu, mambo mazuri yanakuja. So Big Tune ni the TikToker mkubwa sana mwenye anafanya vizuri Kakuma right now. Eh bana, vipi Mr. TikToker, acha nikuite hivyo.
Mi niko poa. Nashukuru sana leo kukuwa hapo ndani ya Generation TV.
Yeah.
Yeah, so asante sana kunialika hapa kukuja hapo leo.
I feel kwanza comfortable. You can use any language, either English or Swahili.
Ndio hizo zangu sasa.
Hata ikibidi tu mnatapiga tu.
Yeah, hizo ndo zangu, hizo ndo zangu.
Yeah.
Eh.
So Big Tune, na watu wengi wanajiulizanga sana, so wewe unakuanga aje kwanza haya mambo yako ya hii mambo yako ya kuulizana maswali, ulianzanga anzanga aje?
Mambo ya maswali tu siwezi sema ni kitu nimejifunza, like ni tu kitu Mungu ameniweka kwa hiyo dunia nayo.
Aha.
Nilikuwa nimeanza kuifeel kama time nimekuwa high school mpaka saa hizi ndio unaona mimi niko kwa ground, nikipatana tu na mtu, hata nikipatana na wewe maswali tu.
Ni hapo tu.
So ilikuja ilikuwa ni tu kuna dem fulani anaitwa Mungai Eve Mkenya, sijui unamjua eh.
Yeah, namjua Mungai.
Hapo ndo nilianza content kidogo kidogo hapa na pale, tukapatana na yeye akaniambia, ah, we fanya tu, we fanya tu, siku moja tu watu watakujua. Hivyo tu ndio alinianzaga.
So yani wewe saizi, yani wewe uliwaifanya content na Mungai?
Okay, yeah, kwa press hiyo press yao ilikuwa nimeanza kufuatilia time nimekuwa Nairobi, so tukameet, akasema kijana mrefu, kuja tupige picha. Hapo ndo sasa siku ya kwanza tukajuana na yeye.
Yeye ndio alikuita?
Eh, yeye ndo kwa watu tu unaelewa, mkienda kwa ground kushoot content ama saizi utoke hapo New Generation iende mahali kwa ground, watu watajua New Generation. Alafu kuna sasa wale ma content creators ma upcoming hawatakuwa level moja na wewe, unaelewa? Sasa wanasimama simama huko kando wanaangalia New Generation. Sasa hivi Mungai hivi walikuwa juu, wakana nani commentator Nicholas Kioko, Mungai Eve, hao walikuwa watu wa juu juu ama juu hivi.
Wow.
So sisi ni upcoming kwa huko Mungai, huyu kijana bana, ni mrefu sana bana, kama tupige picha. Ilikuwa Blue Springs huko Thika Road, ya Blue Springs Hotel. Ilikuwa ni launching ya Safara Gathimiti. Huyu kijana Mungai Eve akianza, ulikuwa unamjua, anaitwa Safara Gathimiti.
Yeah. Namjua. So nyinyi ndio mlikuwa mnaenda kumfanyia press.
Yeah.
Hapo ulikuwa umeanza hii mambo yako kabisa.
Nilikuwa sasa nimeanza mambo yangu juu kwa penye nilikuwa naenda church, pastor akaniambia, we nimeona uko na hiyo akili, we fanya tu, Mungu atakusaidia. Hivyo tu ndio sasa ilianza. Vile pastor aliniambia siku ya kwanza nikapatana na Mungai Eve, Eric Omondi kwanza, nikienda huko Blue Springs, Eric Omondi alikuja nanga na hiyo Range Rover yake KBR.
Na ukasema ni blessing.
Nakumbuka ilikuwa bado mzee mzee, lakini Eric Omondi alikuwa sasa alikuwa ameweza julikana. So hii ilikuwa hiyo time akaniuliza, si kwanza hiyo launch ya Safari Gathimiti iko hapo hapo, ndo Eric Omondi akaanza kuniongelesha juu mimi nimekuwa hapo kwa barabara, mtu wa kwanza content creator nilifika.
Yeah.
Ya sasa ilikuwa hivyo sasa. After hapo sasa ndo Mungai Eve wakakuja, Nicholas Kioko commentator. Hiyo time Mungai Eve alikuwa na Toyota Crown.
Like amku exchange number hiyo time, like wewe na Mungai Eve
Tuli exchange hata Nicholas Kioko niko nayo, commentator niko na namba yao, Mungai Eve bado niko nayo. Bado niko na sometimes tunaongea Instagram, bado tunaongea tu.
Wow. Hey, jamaa, uko na progress na bado tuko hapa.
Hakuna, ni kusukuma tu polepole.
Anyway, so haya mambo yako sasa, wewe unakuanga na manage aje kufanya mambo yako ya kufanyia na interview? So unakuanga unaitwa ama unajipeleka tu peke yako?
Mara mingi naitwa, alafu pia mara mingi nikiona penye maybe event iko mahali alafu naweza pata kitu, mi natumia tu fare yangu, mi naenda kupata content. Lakini sometimes mtu anasema, "Mi niko na hii na hii, mi nataka unifanyie interview," ndo sasa najipeleka pia penye nimeitwa. Lakini mara mingi mi najipeleka kwa event kwanza. Ni kujituma pia, unaangalia ni kitu gani ama unaangalia pia ni mtu gani una interview.
Yeah, ni kujituma.
Unaona, sasa hizi mi naweza kuinterview, lakini kuna mtu tutatoka hapo nje sitamuinterview, juu siwezi interview kila mtu. Hii kitu huwezi interview kila mtu.
Yeah. Okay. So mpaka saa hizi hapa Kakuma unaponaje? So juu ulikuwa unafanya content kitambo, ulikuwa unafanya Nairobi na saa hizi umekuja Kakuma. So between Nairobi and Kakuma, wapi ndo best na place yenye unaweza pata content mzuri yenye inaweza ikapeleka vitu zako ziende viral?
Okay, mi naweza sema kwanza Mungu amesema hakuna penye unaenda kama unampenda hakuna kitu itakushinda. So since nimekuja hapo Kakuma na Nairobi nikidifferentiate, they are not that much different because in terms of content, content ni place yoyote tu unaenda na unajua ni kitu gani unafanya about that area. Unajua pia location na kitu unaambia watu ina relate sana. So Nairobi, any place, anywhere you can shoot content. Hiyo ndo mimi naweza sema Nairobi iko different kidogo na Kakuma.
Na hapa.
But Kakuma huwezi shoot content yoyote. Ukishaweka watu kwa level fulani, mi nawaletea hii information about hii na hii kwa kambi, uta exchange kama ya Nairobi anytime. Unajua Nairobi unaweza exchange anytime, ufanye hii bado inaenda sawa, ufanye hii bado inaenda sawa. Lakini Kakuma content zangu kuna zingine zimetembea, bado mi napenda Kakuma, like difference tu.
Unapenda Kakuma kuliko Nairobi?
Content inafanya juu naona si mbaya, si venye nilikuwa Nairobi, but juu venye nimefika hapo, ile nguvu ya Nairobi imenifikisha hapo Kakuma, ikakuwa mkubwa zaidi.
Walai.
Yeah.
Juu jina yako inaenda sana na watu wanakufuatilia sana. Si Instagram, Facebook, kila mahali watu wanakufuatilia sana.
kila mahali, TikTok, yeah.
So like wewe unangi jam kama vile ukiwa unapita then watu wanaanza kuita "Big Tune, Big Tune", mafans wako.
Oh.
"Hey bro."
Hiyo okay, mara ya kwanza ilikuwa okay, nikikuja hapa Kakuma, juu unajua akaunti za social media kona zina vary na penye wewe uko. Time nilikuwa Nairobi, watu wa Kakuma hawakunijua. Sasa time nimefika Kakuma, watu hawakukuwa wananijua, lakini after 2 to 3 4 videos zimetembea sana. Sometimes unatoka hivi unaenda kwa duka, "Hey, hey, ni ule tumemuona, hey, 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 hey.
Ule jamaa wa TikTok."
Unaona hizi kuitwa interruption kwa barabara, "Hey, tulikuona jana na leo tunakuona hivi," ziko, lakini sasa hizi zimekuwa normal penye mi naishi. Lakini kwa watu wengine bado tu nikipita kwa barabara ama kwa pikipiki, "Ni ule kijana, ni huyo, ndo huyo, ndo huyo," bado iko, lakini mi naweza sema sasa hiyo ndo nyota, hiyo ndo furaha.
Furaha yako. Sasa like ikikuwa hivyo wewe unajifeel aje kwa roho? Yaani unasema, "Ai, kumbe mimi najulikana bwana." Sasa hapo unajikuta sasa.
Hiyo ndo kitu ya kwanza. Like mi niko social na mafans. By the way, hakuna siku nitadharau mtu. Yeah, hiyo ndo kitu ya kwanza. So nikionaga mtu akiniambia, "Hey bro, wewe uko sawa, unafanya sawa," pia mi naambia shukran sana, ni tu tunajaribu. Unajua kuna ile undermine na juu uko mbele kidogo, Mtu anaweza kuona, "Ni aje, tumekuona TikTok," huwezi wasalamia, unakaza Sura, kiburi, no.
Huwezi dharau mtu. Kiburi.
Hata hao watakuwa we kaa wewe kesho. Anaweza fanya kitu leo akuwe kama wewe kesho ama akuwe mbele yako. So unaona tu kila mtu normal, kaa wewe. Juu wewe umekuwa kama hawa.
Wanaweza kuwa pia kama wewe, so ni tu normal na mafans na watu wote wenye wananipenda, wananifuatilia, ni normal tu.
So na like wewe unapendanga kufanya contents za design gani sana sana zenye wewe unakuanga una prefer, unasema hii content mimi napenda kuichapa mbaya?
Okay. Hapo sasa hiyo ndo swali yenye nilikuwa na ngoja. Content mi nafanya like especially tuseme sahii tuko kambi. Lazima nifanye na njia mzuri. Ina relate nini kwanza, inaambia watu wa kambi, inaambia nini kwanza? Kwanza vitu yenye zinafanyika kwa kambi ndo sasa saizi mi nafanya, alafu pia kuna zile sasa maswali za machaji hawa ama mademu hizo normal normal tu ya normal life yenye tunapitia saizi, hizo pia zinakujanga, but mostly mi napendaga kujua ma challenges kama sisi wakimbizi venye tunapitia hapo kwa kambi. Hiyo ni sasa for the now, lakini ikichange location pia content ita change, but for now niko Kakuma nafanya tu ma challenges yenye refugees wanapitia kwa kambi, hiyo ndo the most.
Yeah, like ukifanya hizo challenge like unakuanga na tag ma NGOs ama hizo makampuni like UNHCR, LWF, hizo manani makampuni zingine unakuanga na zitag na wanakusikiza na wanakutafuta pia, ama unafanya tu juu fanya tu content ikutoke?
Hakuna. Sasa si unafanya kitu na impact kuambia watu message huko nje, lazima pia watu wenye wako wakubwa, wenye nchi, sijui wenye county, lazima wajue. Sasa hivi mi naweza sema ilikuwa ni mimi peke yangu na mafans wananijua, lakini saa hizi si makampuni wameshaanza kutap in. Kona main inajulikana kambi sana, iConnect. iConnect saa hizi na mimi si mbaya, wananijua sana, wanapenda kitu mimi nafanya sana. Alafu hawa ndo pia wanapeleka kwa ma UN, kwa government. Unajua iConnect is a part of the government. Unajua hivyo?
Ah, sijui.
Sasa acha nikwambie series because iConnect is the home of creatives. Kama we ni unafanya creative, uko creative industry ama kitu yoyote tu unafanya ina relate na creation, content creation, hawa ndo watakutangaza. Kitu ya kwanza iConnect ndo wanakupeleka mbele. So mi lazima ni tag iConnect kwa ma hashtag, nitakuja ma UN, ma organization hizo ma non-profit, lazima ni watag kwa nini, kwa ma hashtags, lakini kutag personally mimi utagingi mostly iConnect na nani ingine, sidhani iConnect ndo kusema kwa upande wa creatives. Unajua unaenda na kitu yenye itakuonyesha huko mbele, so iConnect ndo kusema.
Oh, iConnect ndio kusema.
Yeah.
Na so far mpaka hadi kuna interview niliona ulimfanyia Wanjira. Ah, sasa hadi nikashindwa what the chemistry between you and Wanjira na ilikujaje na mpaka umpate huyo mama wa iConnect iliendaje? Unaweza tuambia process yenye ulifanya mpaka ukapatana na Wanjira ukafanya interview?
Ah, mi naweza sema bro, hii swali hata nijibu kwanza nimekaa vizuri. By the way, si kila mtu ako na bahati mbaya. Wewe ndo unaishi na bahati mbaya ukitaka. Lakini ukitaka kuishi na bahati mzuri, bahati zitakufuata. So iConnect na Wanjira, mimi time nimefika kambi, ilikuwa ni kona hii organization yao hiyo nini ya Fit Gang. Unajua Fit Gang?
Fit Gang, eh.
Fit Gang. Sasa mara ya kwanza nikikuja kona, nilikuwa napenda kujituma sana kabla nikuje kwa channel yangu peke yangu. Kuna hiyo Hano kwa Hano Media iko Kakuma 3. Huyu jamaa alikuwa ameniona sana anafanya kwa film media, anaona vitu mimi nafanya, akasema wewe nisaidie saidie kushoot ma content nini nini. Nikasema sawa basi, haina ile juu mi najituma, nataka watu wanijue, acha nifanye ma connection. Sasa mimi nikaanza kufanya ma connection, nikaambiana kuna hii kitu watu wanafanya zoezi inaendeleaga town, Fit Gang, mazee, si unilipie boda nifike. Niende nichukue ma content huko, unaonaje?
Ukamapproach huyo jamaa.
Nikamapproach akasema hata tutaona next Saturday. Alinipiga hiyo wiki moja chini. Sasa next Saturday sasa ndo Nikaamua, wacha niingie wapi, niingie town Fit Gang saa 12 hiyo ya kukimbia asubuhi. Tukaanza shughuli hapa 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 hapa. So unajua Madam Wanjira sasa, yeye alikuwa hapo. Akaniona, na wewe ni mrefu utakuwa cameraman, sasa mimi nikimbia ni record. Hizo mambo zake. Sasa venye watu wanakimbia, akasema nimshikie simu, akikuja hivi akikimbia, nimchukue video hivi akienda akipita. Ilikuwa tunakimbia cradle.
Unajua ni mrefu.
So hivyo tulifanya, tukaenda kufanya sasa mazoezi huko, jogging jogging nini. Tena kidogo kidogo tukirudi hapo Tamland petrol station hapo tao. Yeye akatubuyia uji nini. After tumekunywa uji nikaona mimi niko fresh juu nilikuwa nimeendea content. Acha nishike nani, Kelly. Nikashika Kelly, tukapiga content hapo na kaka simu tu. Simu yangu bado, si simu ya boss hata.
Ilikuwa ni yako.
Ilikuwa simu yangu. Sasa tukapiga content na Kelly. Wanjira akasema, na wanafanyaga nini? Wanjira ameanza hizo maswali. Naambia mimi nafanya content. Na umekuja kambi lini? Nikamwambia siku yenye nimekuja nini nini. Hivyo tu tulijuana.
Mkajuana tu na hapo hivyo.
Haraka sana. Sasa mambo tu inaanza kuenda pole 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 pole. Nikaona tena kwa group fulani, juu namba yangu ilikuwa Fit Gang, tena kwa group fulani wakaichange Turkana Creative Nexus. Walianzaga hiyo project ya Sanara sasa. Hapo ndo sasa nikaanza kuingia hizo matraining za classes nini, tunasoma hiyo shule. After hapo hivyo tu tulijuana sasa. Nikikuja sasa iConnect.
Ndo mkajuana na Wanjira.
Huko tu kitambo.
But unajua mambo yako inaenda soft sana. Mambo inaenda soft sana juu hata kitambo uko Nairobi akina Eric Omondi ndo alianza kukusalimia. Tena umekuja Kakuma. Wanjira ndio anaanza tena, mambo yako iko soft. Wewe uko na bahati mzuri bwana.
Sasa
I wish kila mtu angekuwa na bahati kama yako.
Iko ndio nimekuambia kabla nianza kujibu hiyo swali nikasema Ukitaka kuishi na bahati mzuri ni wewe utataka, lakini ukitaka kuishi na bahati mbaya pia wewe utataka.
Bahati. Ni wewe pia.
Ni wewe tu.
Bwana.
So mambo tu ikaenda hivyo. Nikashikana na Kelly. Unajua mimi napenda kusumbuana na watu sana. Hapa na hapa, hapa na hapa, hapa na hapa, ma content content nini, alafu ma event. Unajua kitu ya kwanza unajitumaga. Mi natumia transport yangu naenda kwa ma event. Tena nimefika, tumepatana Wanjira nini nini. Penye event kubwa mi nafikanga. So hapo ndo wakanijua zaidi. Kwa maboli hizi za Fit Gang wanachezaga na wazee. Pia kuna shule nilikuwa nasomea hapo Kakuma Media. Kwa Imani.
Yeah, kwa Imani.
Turkana Cafeteria. Hapo sasa wazee wakicheza boli niko Fit Gang. Tena kukimbia asubuhi niko Fit Gang Saturday, every Saturday. Juu nilikuwa nakaa Kakuma One kwa sister yangu. Si hivyo tu, juu jioni ikifika mimi naendaga kwa ofisi ya iConnect, naenda kukaa huko.
Unakaa tu.
Mimi nakaa. Naenda kwa Kelly.
Bas, connection ikajiingiza hiyo.
Naenda kwa Kelly, Kelly akimaliza job, tunatoka hivi nampeleka hadi tao, ndo narudi sasa kwetu huku Kakuma One hapo Franco. Sasa ni hivyo tu. After hapo sasa tena mambo za UN ndo sasa ikanisukuma tena niende Kakuma 3 kidogo. Lakini hivyo tu ndo sasa nakwambia njia
Ndo njia mkapatana na Wanjira na ndo mkaanza.
Ndo tukaanza hivyo. Hapo ndo sasa akajua, alafu kuna sasa siku nikamwambia, ni aje, si mimi nataka kazi. Juu alipostiga anataka mtu mwenye atachukua ma content na masimu. Nikamtext direct, nikatoka kwa group nikamtext direct. Nikamwambia si Madam Boss unipe hii kazi ya kurekodi. Amesema tuma kwanza kazi za yenye unafanyaga na simu yako nione. Nikatuma account yangu ya IG. Akaiona akasema, pole pole pole, we ni mtu mkubwa, we ni brand already.
Walai.
Sitakufanya hii kazi kidogo hiyo, we ni mtu mkubwa.
Hey, sasa akakunyima kazi.
Akaninyima kazi akasema
Na wewe unataka, unaona hii kazi tu ni yangu, hii ni yangu.
Madam, sasa mbona unaninyima kazi? Akasema hapana. Wacha, kuna project inakuja ya studio ya podcast nini. Acha nione kama naweza kuloop in. Sasa ndo wamemaliza kujenga hiyo podcast, sasa hii ndo imeanza kazi. Hata juzi nilitoka kwa ofisi ndio wakaniambia mbona ukuji, podcast imeanza.
So umepewa kazi direct. Ama ni aje?
Sasa mimi sijui, ndio akaniambia mbona ukuji, podcast sasa hii imeanza kazi. Sasa inabidi niende kwa ofisi yake nijue 1 2 iko aje.
Ndio.
Hey, Na maybe kuna income yoyote yenye unapatanga kwa hizi content zako, maybe kuna pesa unapatanga tu.
Yeah.
Maybe, Like YouTube nakulipa, TikTok nakulipa, Facebook nakulipa.
Income. Okay. Naweza sema hii kwa monetization skills ama status, sitaambia watu hapa hivi, but wacha tu iko iko. And then hiyo pande ingine, si unajua watu hulipa, mtu anaona unafanya kazi safi, wewe unataka support. Alafu kuna hiyo tena, kabla nikuje hapa nilikuwa nimelipwa pesa mingi sana. Hata ukienda kwa account yangu ya TikTok, ukiscroll video mpaka huko chini, utaona nimeshika kama dola 200, ni dola 2,000 cash. Na hiyo video nimeipin hapo kwa TikTok yangu, iko na 100 and, ya, hiyo video iko hapo. So utaiona hapo. Hiyo video ndio ikanipea hiyo pesa. Tulifanyaga promotion hapo KNT, wakasema mwenye video yake itatembea itafikia 100,000 in one day, in 24 hours atachukua 2000. So me that time I was the winner. Ilikuwa ni video ingine ya kona kona, unajua. So unajua Judy Magambo huyu gay sahii anakuwa Yeye ukienda kumwatch kwa hiyo account yangu utaona bado venye alikuwa anateseka, bado venye alikuwa ameparara.
Yeah.
Hiyo video iko hapo kwangu.
Sasa kwani wewe pia umewahi kupatana na huyo jamaa?
Sasa si KNT, si Kenya National Theatre, unajua Nairobi, wasanii wote kwanza on Thursday, ukitaka kuona Khaligraph utamuona, ukitaka kuona msanii yeyote hata nani ikuwe nani, every Thursday kwa Wasanii Restaurant KNT hapo KBC, unaona watu wako hapo hivyo Wasanii Restaurant, wasee wanatulia tu, wasanii wakubwa wote wanakuja na magari zao wana chill.
Ni Ai. Sasa na wewe ulikuwa hapo hivyo.
Sasa si mimi naendaga hapo daily na bado sasa Thursday ndo sasa siku kuu wasanii wote.
But sasa wewe ulikuwa na kazi gani especially?
Content.
Wa?
Mimi content ndo sasa Mambo yangu ya content, Mambo yangu ya content ilianza 2022 hadi saa hii.
Kumbe hujaanza leo bwana. Hujaanza leo. Wa? Na like kwa hiyo content zako hivyo warembo wakusumbui nini?
Hiyo ni sasa Hizo ndo sasa the challenge.
Hizo ma-DM za watoto wazuri.
Challenge ingine kubwa sana bro. Unaona nilikuwa Nairobi and then kwa estate yetu South B, Balozi Estate, sijui kama mnajua. Sasa penye nilikuwa na kam naonaga watu hii wanasumbua sana, mimi nakuja kukaa kwa pavement nje. Alafu kuna dem safi budaki ako mado.
Sponyo.
Sasa, bas.
Ukimuona unamuona biashara.
Huyu dem anakuja kukaa penye nimekaa. Ati unaishi wapi? Nikamwambia mimi naishi hapa. Unafanya nini hapo kila siku nakuonaga? Ananiambia mimi na chill tu nikichat nikifanya mambo zangu, but mimi nakuwaga nimekaa nimeedit na edit content zangu, nimetoka tao nakuja kukaa hapo jioni na edit. Sasa yeye ameanza kukua, unafanyaga hiyo vitu? Nikamwambia mimi nafanyaga tu ya kuchill chill. Na wewe ni mkali. Hivyo tu bro, hii kitu ilileta shida, karibu mzee niweke ndani, nikatoka nikakuja Eldoret kwanza, Eldoret na sasa
Ukakimbia. So after yeye kukuuliza uliza hivyo ukabudi tu na wewe tupe lugha.
Sasa si mambo ikasonga vibaya mpaka aliingia bedroom.
Hey.
Sasa mimi naambia mimi sina do nini, najua kwetu hatuna pesa mingi venye muko.
Yeye anasema aje usijali.
Anasema wewe usijali mambo ya pesa. Ananipea mapesa.
Yes, ako na pesa.
Nilikuwa naenda town, alikuwa ananipea punch, hiyo ni 500 daily.
Daily.
Babe naenda, naambia naenda. Sasa siku yenye babake akuja kujua hiyo story ndio ikaleta shida. Ala ndio ikanitoa sasa Nairobi kidogo ni change environment. Nikakuja Eldoret, Eldoret tena nikarudi Nairobi, Nairobi ndio sasa nikakuja kambi.
Na nini yenye ilikufanya ukuje kambi sasa? Sana.
Kambi. Kambi sasa si ni normal life, vitu yenye watu hupitia kwa life, especially unajua Nairobi ama hata si Nairobi, hata si Kenya peke yake. Nchi yoyote kama una identification na wewe si wa hiyo citizen wa hiyo nchi, itakusumbua kwa vitu zingine.
Wa hiyo itakusumbua.
But Nairobi nilikuwa explore fiti, kila kitu iko sawa. Unajua saizi tukienda naye kama ilikuwa tunaendaga kwa hiyo ghorofa ya CBK inajiita KICC.
KICC huko.
Unaenda kupanda huko na 200 unaacha ID yako hapo. Sinaga sasa. Wasee anapanda juu ananiacha hapo chini. Hata kuna places tunaenda kufanya ma interview kwa magorofa kubwa. Kila mtu aache ID.
ID.
Sina.
Hata manifest sina.
Hey, sasa ulikuwa unakaaje sasa Nairobi?
Sasa Nairobi sasa ni ma relative tu nalikuwa nakaa nao, so hivyo tu.
Yaani wewe una ID?
Sasa si ndio sasa hii nimekuja kambi, nimekuja kuchukua ID ya refugee.
Na ukipata unarudi?
Ah, kambi si bado unajua iko na vitu zake.
Ama life ya kambi imekubamba?
Kambi iko na opportunities by the way. Ni watu tu ndo akili kama ni mzito utajua opportunities ziko wapi. Lakini opportunities kidogo kidogo, a little by a little makes bundle, opportunities ziko.
Sasa watu wanasemanga, kuna watu wanaulizanga ati mbona mnasemanga like opportunities ziko na au amuambiangi yani specific hizo opportunity ni gani na gani?
Okay. Hiyo sasa mwenye anasemaga opportunities ziko atusemi ni gani na gani. Wewe kwanza ujiulize ni nini iko kwa akili yako ndo mtu akutambue. Kama mimi hapa hivi, mi hufanyaga ma interview, ma content creation.
Tukakujua.
Wewe sasa wewe yako ni gani ndo tukujue, ndo tukupee hiyo opportunity.
Yani opportunity.
Huwezi sema bro, huwezi sema unafanya kazi zote. Usiambie mtu. Hiyo ni siri nakwambia leo. Usiambie mtu mimi natafuta kazi. Anakwambia unataka kazi gani?
Kila kazi.
Kazi yoyote tu, yoyote tu mimi nataka yoyote, kwani wengine watafanya gani? Ukitaka kufanya kazi zote.
Kuwa specific.
Specific. Mi ni mtu wa kuinterview watu, mi ni presenter, utanipea mic na cameraman nitafanya kazi. Yes. Mi ni mtu cameraman, operate camera. Yes. Mi ni mtu wa kuedit, nita edit. Yes.
Ama unasema mimi ni editor na naweza operate camera.
Yes. Lakini kusema kazi yoyote.
Hiyo kazi nipe, wacha hiyo kazi, mimi najua present. So Big Tune, tumesikia story yako na story yako ni nzuri by the way. Anyway, umepitia vitu mingi sana na vijana wanafaa wajitume na wajitume tu kama wewe. So ukikuwa uko na ile like uko na mission na vision, wewe uko na urahisi wa kupata kila kitu yenye unataka. Anyway, tukienda kumalizia, so kwa hii nani content zenye umefanya, kuna faida yoyote yenye umeona uko ndani na hasara yoyote yenye umeona uko ndani? So unaweza tuambia faida zenye umeona uko ndani na hasara zenye umeona uko ndani?
Faida lazima tu ikuwe iko kwa sababu hiyo ndo sasa ofisi ndo nakulia.